Leo tumepata nafasi ya kutembelea shule ya Buigiri School for the Blind. Lengo lilikuwa ni kuwahamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi na hisabati. Wizara imeona kwamba kuna gap katika fani hii. Wizara imeona kuna umuhimu wa kuhamasisha wanafunzi katika ngazi ya awali kupenda masomo ya sayansi na hisabati, hususan ukizingatia kwamba serikali sasa hivi imeweka sheria shirikishi kwa makundi haya maalum. Mathalan, sheria ya ununuzi wa umma sasa hivi imetenga asilimia kwenye ile asilimia 30 ya makundi maalum wapo walemavu, wanawake, vijana na wazee. Hivyo basi kundi la walemavu ni kundi muhimu ambalo nafasi yao ipo, lakini wasipoanza kuhamasisha katika ngazi ya awali, ile nafasi kule juu inakuwa haina watu. Hivyo serikali imeona kuna haja ya kuja kuhamasisha kundi ambalo hili limesahaulika kupenda masomo ya sayansi ili kuweza kutumia fursa ambazo serikali zimewekea katika yale manunuzi ya umma. Na kwa kulifikia hilo, leo tumefika shule yetu hii ya Buigiri School for the Blind. Tumeleta vifaa ambavyo vitawasaidia wanafunzi kuweka ile ndoto, kuweka hamasa kupenda masomo ya sayansi. Hivi vifaa ni vifaa muhimu ambavyo vitamsaidia mwanafunzi kujenga picha ya masomo ya sayansi yanayofanyika, experiment zinazofanyika na jinsi mambo yanavyokuwa katika fani hii ya sayansi.